Kwa mbali nilikuwa nakuona kama Rose Muhando wakati tunatoka getini, sawa eh? Lakini mgongoni kama Bukuku. Nikasogea hivi nikakuona kama Shishi Baby, Shishi Trump. Kumbe Madam Venosa V Man V everything. Wewe mama noma. Yaani mama, watu wanavyokupenda kwenye huu mtaa, wanavyokuongelea mazuri, unatoa sadaka we mama. Pepo inakuhusu. Yaani pepo inakuhusu kabisa. Yaani nimelala nimeota. Tena nilichokifanya mimi nikiota mpaka nimekuja kwako asubuhi asubuhi, nimeota uko katika sehemu kubwa. Uko na malaika. Wanakuambia umewatendea wema watu wako, watu wako umewajali, watu wako umewapa hela, watu wako unawazingatia. Kila yote anayekuja kukomba kitu usimnyime. Kuna video moja ya kizungu nilijua ndo wewe. Nelia, love you. Yule alimba na Rakeli. Yaani wewe. Wewe basi tu. Yaani basi, yaani wewe mtupu, wewe mtupu.
Ah, jamani.
Unafikiri? Unafikiri? Na kuna siku moja nimekaa kwenye TV, nimekufananisha sijui ndo wewe, nimekuona kwenye tamthilia unacheza. Nikasema huyu mama namjua, anaitwa Madam Vimani Vipesa, mama yake na Kesi na mama yake na Baraka na mama yake na vile vile na Karen, ndo huyu huyu. Yaani mama wewe ni hatari. Ni hatari. Bleach zako jinsi ulivyoziweka. Tanzania nzima hakuna mtu anaweza kaeka bleach kama hivyo. Maani yako mwenyewe unavyoweka kwa hivi, anavyoangalia kwa juu kama mtoto wa mbwa. Unajua mtoto wa mbwa akiwa anatembea, analembua kushoto, analembua kulia. Yaani mama una kila kitu. Una kila sababu ya kuitwa mama. Una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Una kila sababu ya kuitwa mjasiriamali anayetambua mtaa wake uko vipi. Mama, nimekupa saluti. Nakupa saluti hapa, nimekupa vyeo vyangu. We noma. Yaani wewe noma. Ningekuwa nyumbani kule, kama ungekuwa umezaliwa naye mtu wa kusini, ningesema kila muno vinakuwa wapano pa Chilambo. Mama unaweza. Mama unawajali watu. Mama una Ramadhani wewe, una Pasaka, una nini? Mama nikuulize swali, kwani mjini una Christmas ngapi? Unaona hata kunijibu kwa mapozi. Yaani mama jamani, mama jamani mpaka nahisi raha. Kama mimi ningekuwa mtoto wako, ningekuwa pembeni afu unanituma tuma, mara akachukue soda, mara akachukue vocha, mara akachukue nini.
Hebu
Wewe mama si mama wa mtaa. Na watoto wanakuheshimu. Au sio? Ni mama ambaye kila mmoja anayekuona anajua kwamba kuna mama. Wewe mama wa taifa bwana. Kwa mbali unakuja kama Samia Suluhu. Wewe mama wa taifa. Nikikuangalia vizuri naona kama mama alokabidhiwa juzi jeshi, Wizara ya Ulinzi. Eh? Can you imagine ndio niko Wizara ya Ulinzi sasa. Eh? Alafu zamani tulikuwa hey! Hey! Ah, ndio ushajua mwanamke Wizara ya Ulinzi kama yule mama alogewa, ungekuwa wewe kama nakuona vile.
mimi nashukuru sana.
Yaani kama nakuona ukoona koplo hai baada ya kufanya na hivi ungekuwa unaambia koplo hai. Ah, we mama noma, we mama wewe Verosa, we noma. Wewe noma. Na kurespect. Yaani wewe unajua.
Nisikilize basi, sawa, najua.
Wewe mtaani kote unajua.
Mimi nashukuru.
Yaani hakuna cha kujitetea. Wewe unaweza.
Sasa mimi
Unagawa hela, naogopa. Unagawa hela ugae naogopa. Ah, we mama, we mama hatari sana. Wewe hatari sana. Yaani hatari.
basi
Una moyo mweupe mama.
niache niongee basi.
Umesanifika.
Nikwambie kitu.
Ulivyoumbwa wewe tofauti na sisi. Moyo wako kusaidia. Moyo wako Mungu kaunyoosha. Kaupa moyo wenye baraka. Nina kila la kusema kwako mama. Wewe. We mama noma. Wewe kugawa hela tu. Noma. Nakusikiliza mama.
Mimi nashukuru sana kwa sifa zako.
Asante madam.
Nazipokea kwa mikono miwili.
Asante madam. Asante madam.
Sina hata moja la kutoa. Na yote ikawe vivyo hivyo ulivyoongea.
Asante madam. Asante madam.
Kwa hiyo nashukuru sana, naomba uniache niendelee na majukumu yangu.
Mama. We mama. Rudi kwanza.
Kwani kuna kingine umesahau?
Yaani bi mkubwa hata kusema ujiongeze yani. Kwamba mchizi kaongea koo limemkauka, mchizi kalopoka, kalosoka, una yani.
Kujiongeza hiyo kwio?
Yaani mimi na shida na 10,000.
Yaani kuzunguka kote huko, kuzunguka kote huko kunisifia, ulikuwa unataka hela.
Eh. Si 10,000.
Sasa nakwambia hivi, vyote ulivyoviongea nashukuru sana, lakini sina pesa. Umefanya kazi gani?
Ah, kwani vile unavyogawaga zile watu wanafanyaga kazi?
Wewe umefanya kazi gani? Maana nao watolea nao wagawia pesa ni watu ambao wana hawana mikono, wana ulemavu.
Au mimi tu nimekuja na nuksi?
Hapo ulipo una uhitaji gani? Huna ulemavu wa mkono, huishi na ulemavu wowote, una miguu yote, una akili timamu, unataka nini kwangu?
Sina hela. Haya. Ah, basi nilisahau. Ninge 10,000 basi.
Hii unafikiri hela ni mchezo mchezo tu? Au pesa ni makalio basi kila mtu anayo?
Hamna.
Wewe jiangalie sana wewe kijana. Usiwe unafanya michezo michezo. Sikia nikwambie. Hapo ulipo uwe makini sana.
Hujavalishwa sketi, basi utaolewa siku moja. Badala ufanye kazi ufanye kazi zenye kuletea nani pesa, unataka kupata pesa kirahisi rahisi.
Uone kama sitembei vizuri?
Utajua mwenyewe na mguu wako.
Madam we. Madam. Hey madam. Niangalie basi. Hey boss, wanaokusifia wakujui vizuri tu. Una roho ngumu kama muhogo mchungu bwana. Ah. Hali ishakuwa tete. Sema sana wanasemaga kwa tajiri tajiri tu. Yaani kwa tajiri hata kinyesi chake hela.